Hello, habari. Hii ni Ather TV tena, tafadhali subscribe na pia ikitokea alama ya kengele hembu ibonyeze ili uwe wa kwanza kupata video zetu zote tunazoziweka hapa Ather TV. Na pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook and Twitter kwa jina hilo hilo la Ather TV. Ather TV, the home of everything.
Yeye mkalimani ameishi UK miaka 15 sasa. Kwa hiyo yeye alitafuta namna gani anaweza kufanya ili jambo likahiti katika masikio ya kila mtu, akagundua kwa Watanzania kitu ambacho hakina maana ndo kinakuwa kina hiti zaidi kuliko chenye maana, akaamua kutumia staili ile, lakini sidhani kama alikuwa na makosa, ila ilinitangaza zaidi mpaka imefika hatua tumepokea simu kwenye kambi ya TMT Mayweather anataka twende kwenye jimu yake tukafanya naye kazi, lakini tumeshindwa kuyakubali yote haya kwa sababu tunaamini Tanzania haijatushindwa bado. Mikataba mitatu mpaka sasa ambayo sijafikia kuisaini wala sijaamini kama anaweza kuisaini kwa kuwa sijaona kama Tanzania imenishindwa kufanya kitu kwa ajili yangu. Hayo yatakuja baada ya kuona hakuna chochote kitakachoendelea kati yangu. Watofauti unakuja kwa sababu Tanzania tunashindwa kusapotiana wenyewe, kwa maana ya kwamba mchezaji anapokwenda kucheza nje ya nchi, labda anacheza na Mayweather au Amerikani, kwa kuwa wewe umeanza kumsikia Amerikani kuliko mimi, basi Amerikani yeye ndo atashinda, sio mimi. Wakati hakuna bingwa anayefanya mazoezi mpaka ikafika hatua akipigwa ngumi ya yumi, kila ngumi inauma, na ndio maana watu wanashinda. Kitu ambacho ningekipenda kukionyesha kwa rais ni kuwapa watu fursa, kwa sababu kuna Mwakinyo wengine ambao hawajulikani na wanaweza zaidi yangu, kama ambavyo nyinyi mlikuwa hamnijui mimi. Kwa hiyo ni hicho tu, angejaribu kutoa fursa kwa kila aina ya mchezo, kila mchezo ambao unaona unaweza ukaleta mashiko katika nchi yake au shike. Na waomba radhi wote kama ambao kuna lilowauma ile, lakini sikuwa na maana mbaya, lakini pia kuwaridhisha watu ni mwisho usiofikwa. Kwa hiyo inabidi tukubaliane na yote, ila awali ya yote naomba wanisamehe sana. Yeye mkalimani